Ya Prophet. Tunaamini kwamba amekuja na vitu vingi, amekuja na baraka nyingi. Alikuwa Nigeria kwenye maombi kwa muda wa siku 10 kwa ajili ya wote na Watanzania wote. Mimi niko tayari kumpokea, sijui wewe mwenzangu. Ninaamini amekuja na vitu vingi sana kwa sababu ujio wa Prophet ni ujio wa majira mapya. Karibu sana, tuone ni vitu gani ambavyo tumeandaliwa.
Shalom man of God.
Shalom, shalom.
Karibu sana Tanzania.
Asante sana.
Tumefurahi kukuona.
Nashukuru sana.
Hebu tuambie experience yako ukiwa huko Nigeria kwa muda wa siku 10 ilikuwaje?
Wow, experience kwa nzuri sana na nimejifunza vitu vikubwa kwamba wenzetu wana bidii sana kwenye kufanya kazi ya Mungu sana. Na kwa mfano huyu mzee Prophet Jeremiah tumeona ana eneo zaidi ya ekari 800 ya amejenga makanisa, hostel, hoteli na kila kitu. So apart from spirituality, lakini wameinvest sana pia katika masuala ya economy pia.
Okay. Kwa hiyo ni nini ambacho wewe ulichofika kule ni kitu gani kipi ambacho wewe umekipokea kule zaidi ya ulichokileta?
Mimi kilichonipeleka kule sio prophecy.
Yes.
Ehe, nilikwenda kuchukua package moja ya nguvu ya Mungu especially kudili na kesi nzito, mfano vichaa, kesi za healing. Yeah. Nimechoshwa kuona kwamba watu wanakuja kanisani na matatizo alafu wanaondoka nayo.
Miracles, signs and wonders.
Miracles, signs and wonders. So niliona hicho kitu kwa kiko ndani ya huyo mzee, ikabidi niende nimtafute.
Kwa hiyo sasa hivi atakapopatikana mtu yote mwenye tatizo difficult, jambo lolote ambalo ni gumu, tumlete.
Waweze ku expect kuwezekana kabisa.
Kuna kuwezekana kwingi sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Okay. Na leo ni siku ya ibada ambapo ni Global Prophetic.
Ndio. Ndio.
Na itakuwa inarushwa kwenye social media zote ikiwemo Zoom, Instagram pamoja na YouTube.
Ndio, ndio.
Na wale watakaokuwa kuja physically, tutarajie nini tunapokuja kupokea leo?
Kitu kikubwa wamtarajie Yesu Kristo kujidhihirisha, wasitegemee mimi. Mimi ni mtendakazi tu.
Katika
Lakini Yesu Kristo atakuwepo kuwahudumia watu na atafanya even beyond the expectations.
Wow.
Yeah.
Amen. Kama ambavyo umeweza kumsikiliza mtumishi wa Mungu namna ambavyo amekuja na experience yake ya ndani ya siku 10 ambazo alizokuwepo huko Nigeria.
Ndio.
Tunaamini kwamba amekuja na package nzito sana kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hivyo tarajia mambo makubwa kuanzia leo. Na nipende kuchukua nafasi hii pia kukukaribisha siku ya leo ambayo ni ya Alhamis. Ana maneno mengi ambayo ameyazungumza, lakini amesema tutarajie mambo makubwa kwa sababu package zake yeye tayari ameshazipokea. Kwa na sisi ni partakers wa kile ambacho amepokea. So God bless you.
Amen.
See you at church.
Amen. Mungu abariki sana.